Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jana tusimama katika ayat za Surat Al Ma' Arij katika kauli Allah subhanahu wa ta'ala, kalla a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a. Aya 15 mpaka 18. Tumesema hapa kwa zile sifa ambazo mujrimuna wale wanaostahili kwenda motoni, ambao wanataka kutoa fidia, kujikomboa, kuwatoa watoto wao na wake zao na jamaa zao na hata kama ulimwengu mzima, Mwenyezi Mungu hatakubali. Anasema kalla, hakuna fidia siku hiyo. Mwenyezi Mungu hachukui fidia wala hachukui chochote, ila amali zako ulizofanya duniani ndio zitakazokusaidia, ndio currency inayotumika huko, al-amalu salih, umla yako, pesa za matumizi ya huko ni mapesa yale uliochuma katika amalu salih. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hizo ndio zitakazokutetea. Kwa hivyo hapa innaha ladha, anasema kalla, hakuna kutoa fidia jambo lolote la kidunia. La kidunia lenye kufanya amal salih, basi amali za mtu, alfi'l walqaul. Amal, ukisema amal unakusudia vitendo na qauli. Alqaul walfi'l huwa alamal. Kwa hivyo innaha ladha, na ladha moja katika moto, aina za moto, motoni huko pamoja na wenziwe jahannam wa saira wa saqar, ladha na jahim, jahannam. Kwa hivyo hapa tukasema moto huu nazaatan lishawa, unababua kila kitu. Shawa amesema ngozi ya kichwa, na amesema hapo hapo na tafsiri yake atrafu linsan, sehemu zake zote za mikono, viungo yani mikono, miguu, vitu ambavyo hata vikiungua vikiteketea, binadamu anabakia hai. Tunaona wangapi wanakwenda hawana mikono, wana mguu mmoja na wanaishi. Kwa hivyo atrafu insan, lakini hali ya dunia. Akhera Mwenyezi Mungu anasema nazaatan lishawa. Shawa ikiwa sehemu kubwa imechukua maana kwamba nini? Jildat ras, hii yani ngozi ya nini, ikibabuka inajishwa tena. Na kama tunavyojua sasa kisayansi kwamba sehemu yenye kuhisi hisia kubwa, maumivu yote yanakuja kutokana na sehemu ya ngozi tu, kwa sababu nervous system zote zinapita, hazikiuki zaidi ya ngozi, haziendi chini katika nyama, basi kwenye ngozi. Ndio kwa maana ikaja nini, kulama nadhija juluduhum badalnahum juludan ghaira liyadhuqu aladhab, kila ngozi zikiungua zikiteketea, wanabadilishiwa, anavishwa ngozi nyingine, ili nini? Sababu nini? Waonje. Liyadhuqu, hata imekuja sio linuadhiba, basi liyadhuqu, waonje adhabu, kwa sababu kuonja kwa adhabu kunakuja kwenye sehemu ambazo kunapita mishipa hisia, nervous system, kila inapopita pale basi unahisi. Mtu akikufinya kwenye mkono, hata kama umegeuka kule, unasukuma mkono mbio, unakwepa, unamkimbiza. Kwa nini? Kwa sababu unahisi. Na ajabu Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake ametuumba sisi subhanahu wa ta'ala, ametuumba kwamba hakuna kitu chenye kwenda kwa spidi kama kitu ambacho anakifanya binadamu. Mfano, kakufinya mtu wala humuoni, unashtuka umerusha mkono. Wakati gani habari ile imetoka? Katika pale ulipofinywa, ikapeleka habari kwa mishipa hisia, nerves, katika nerves hizi zikienda zake mpaka kwenye brain, kwenye akili yako. Akili kwambia umefinywa huko, rusha mkono, sijui ukafinywa tena. Pale pale naambia sasa nifanye nini? Ondosha mkono. Mtu kakufinya hata umuoni, unaondoa mkono mbio, Spidi gani imekwenda mpaka kwenye ubongo, ikarudi ikatoa amri, ikatekeleza amri. Subhanaka ya Rabb, ametuumba sisi, anatuonesha miujiza yake. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu tazameni, hamuoni. Basi kajalia Mishipa ya hisia ipo juu kwenye ngozi, chini ya ngozi basi. Kwa hivyo kullama badalnahum julud, kullama nadijat juluduhum, julud basi kasema sio mwili mzima, anaweza kusema mwili mzima unateketea, lakini ngozi tukifika hadi kuungua, خلاص badilisha, badalnahum juludan ghaira. Kwa nini basi ya Rab? Liyadhuqu aladhab, waonje adhabu. Kwa hivyo wanaposema nazaatan lishawa, kwanza adhabu ya ngozi ya kichwa, na wakasema la atraf pia, mikono na miguu pia inaunguzwa mpaka inateketea, na kwenye ngozi juu ndio penye adhabu, ikitoka na nyingine adhabu mpya min jadid. Astaghfirullah ya Rab, ighfir lana dhunubana wadkhilna aljanna ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Kwa hivyo hapa nazaatan lishawa tad'u, tena moto huu unamuita mtu kama nilivyosema, unasemeza sasa, unasikia, unaona, unawaita haya njoni, wanakimbia, wanasikia milio, hasira za moto huu, waladha hasira, na wanasikia mingurumo yake, kama kule, kama katika Suratul Mulk pia tumesoma namna gani moto unapokuwa mkali unachemka, takadu tamayaz min alghaidh, uko tayari hata kupasuka kwa zile hasira zake. Na hasa akitiwa watu, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir, kila wakitiwa kundi baada ya kundi, kwanza na huku naunguza na huku nauliza, kujeni mwonyaji, kwa nini mkapinga? Kwa hivyo hapa tunakuja katika masala ya kwamba tad'u man adbara, unamuita moto huu, unamuita yule anayetaka kukimbia, unakimbia kwa wapi? Adbara, man adbara watawalla. Tayeb, yule anageuka, na unaweza kuleta maana mbili katika hii maana. Tad'u inamuita yule anageuka, akakimbia jeuri hii. Alipokuwa duniani kana min alladhina, katika wale ambao nini walikuwa wanapata sifa hii, adbara watawalla. Adbara anakupa duburi yake, yani anakuonyesha mgongo wake, kageuka, kakengeuka. Watawalla, jeuri na kupinga na kukataa. Kwa hivyo inamwita kila aliyekuwa yule ndio anastahili kwenda motoni, inamwita wajamaa. Sio hizo tu, adbara watawalla wajamaa. Tena baada ya kusioka wajamaa, kakusanya tu mamali, faawa, akazihifadhi katika kila njia ya kuhifadhi, ikiwa kuchimba shimo, ikiwa kutia benki, ikiwa kuficha kwenye kizibao, ikiwa chini ya mto, ikiwa katika sanduku, ikiwa popote pale, wajamaa faawa, kakusanya tu. Ndio kwa maana inapokuja kwamba Mwenyezi Mungu anahimiza kwamba kakupeni mali, wapeni watu mali aliyokupeni Mola wenu. Na hapa tutaona umuhimu wa kwamba kutoa ni kitu kikubwa sana. Falaqtahama alaqaba, tumekuelezeni jana juzi kwamba nini, ukitaka kuvunja ukuta unaokuzuia usifike peponi kule, basi ukuta huo uvunje duniani kabisa, ili ukiuke uinduke. Na ukuta huu wa madraka mal aqaba, kikwazo hicho, faku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatima dha maqraba au miskina dha matraba, fungueni watumwa huru au wapeni maskini na mayatima. Na kwa hivyo alladhi yukadhibu biddin, yule ambaye anakanusha siku ya hisabu, siku ya hisabu yaumiddin, sema yaum al-akhirah, akasema ndio, lakini pia akhira yenyewe nini ilikuwa muhimu wa dini, malipo, na madhal kuna malipo, yani kuna amal duniani, na moja katika amali kutoa. Na Mwenyezi Mungu anawapa indhari katika aya yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku watapunguzwa mali zao walizoziweka katika nari jahannam, watapunguzwa. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum, watapunguzwa nini nyuso zao na migongo yao, alafu wadhuhuruhum, na sehemu za junubi, yani sehemu za jambi, sehemu za nini za pembeni. Wa junub wa dhuhuruhum hadha, wataambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndio mlikuwa mkiaweka hazina. Na hazina yote ikiwa mali haijatolewa zaka, ikiwa haijatolewa zaka mnaambiwa hadha ma kanastum. Kanz wanaita treasure kwa kizungu. Kanz ni kitu gani? Ni Kile ambacho ile mali ambayo haijatolewa zaka, ikiwa imetolewa zaka na haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake, basi haijawa kanzi, hata ikiwa kiwango gani. Kanzi inakuwa lile kile ulichoweka usikitolee. Ikiwa hujajitolea kwa ajili ya kile alichokuamrisha Mwenyezi Mungu, basi itakuwa unastahiki kuunguzwa na moto. Fatukwa biajibahum wa junubuhum wa dhuhuruhum, hadha ma kanastum li anfusikum, atambua haya ndiyo kwa ajili ya hii mali si mmekaa mmezificha mmezihifadhi. Fadhuku ma kuntum taknizun, zionjeni hizo mlizokuwa mkiziweka mkizienjoy mkizifurahia duniani, hizo hizo zitakuwa za kuunguzeni sehemu ya mwili wote, sehemu za mbavu, sehemu za mgongo, sehemu za nyuso zenu, jabha. Kwa hivyo jibao na kadhalika. Allah anasema nini? Wanasema nini pia? Walladhina yaknizuna dhahaba, walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, wanaficha wanaziweka tu, wanalimbika dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawatoi katika njia ya Allah, haqullah hawatoi. Fabashirhum, wabashirie. Mara nyingi ukitumia fabashirhum unaona kuna bushra njema. La, bashirhum biadhabin alim, adhabu kali. Wabashirie, sawa, umeona hivyo ulikofanya ndio sawa, ndio watapata malipo mazuri, basi malipo yao adhabin alim. Hata neno fabashirhum, fabashirhum ilitaka ni faandhirhum, wape indhar, waonye, lakini la hapa fabashirhum, wataambiwa kwa kejeli pia. Mlikuwa mkifikiri ndio hivyo ndio sawa mlikuwa mkifanya, basi fabashirhum bimadha biadhabin alim. Hivi ndivyo watavyoambiwa siku hiyo. Binadamu kwa kule ule roho wake, manna'in lilkhairi, utulin, mtu mwenye kuzuia, anazuia kheri isiwafiki kwa watu. Kwa hivyo mtu huyu sifa alizopewa hapa katika aya hizi ambao wanaostahili kwenda kwenye ladha, hawa watu ambao nini walimshirikisha Mwenyezi Mungu, waliopinga, wakafanya kila njia kuwazuia watu katika dini, wakakusanya mali wasitoe, kuwapa wanaostahiki kuwapa. Haya yote haya ndivyo wanaofanya. Baada ya kutaja sifa hizi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, innal insana khuliqa halua, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Alafu akasema illa almusallin, hakika binadamu khuliqa halua. Kuna maneno matatu pamoja yametumika hapa, halua, jazua, manua. Huu uslubu ya Qur'ani. Binadamu huyu anajijua nafsi yake kweli? Hebu tutizame binadamu wakati anapoleta Allah wasfa wa binadamu, yeye ndo aliomuumba, sio? Anajua kila kitu. Anapomsifu binadamu, sio kumsifu kwa wema, kutoa wasfa wake, kumweleza binadamu yani. Anapotoa wasfa wa insani katika Qur'ani, anatufundisha ili tumjue binadamu. Binadamu huyu khuliqa al-insanu min ajal, khuliqa al-insanu min ajal, ameumbwa binadamu huyo katika hali ya nini? Papara papara na haraka haraka tu. Pia anasema kana insanu ajula, binadamu ndio hivyo jamaa, ana haraka kila kitu, ana pupa. Anasema pia wakana al-insanu akthara shay'in jadala, katika sura Kaf nasoma, na binadamu insanu yote huyo insanu huyo mwenye kujadiliana sana, hakubali kukinai na ile anachoambiwa, lazima aletie lake, aseme hivi akatae. Kaumbwa mshupavu kaumbwa kaidi, ana inadi, au sio? Hivi ndio sifa za binadamu. Wakana insanu akthara shay'in jadala, na Mwenyezi Mungu kasema inna al-insana la dhalumun kafar. Dhalum sio dhalim tu, dhalum sifa nini? Mubalagha katika dhulm, penda sana kudhulumu, na sio kafir tu, kafar, Napenda sana kukufuru. Sifa za mubalagha katika nini? Binadamu anafikia stage hizo na ndio anastahili moto. Anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina yahmilnaha, tumeipa amana mbingu, ardhi, jabali, milima, wamekataa kubeba amana hiyo. Wahamala al-insan innahu kana dhaluman jahula, dhaluma kaidhulumu nafsi yake maskini, na jahil hajajua ukubwa wa amana aliopewa. Majabali, milima, mbingu, ardhi zote zimejua amana ya kubeba tamkin fi ardhi, nini kuiendesha ardhi. Kasa la la, hatuwezi sisi, tutume unavyotaka ya Rab, tunakuja tawan sio karhan, tunakuja tunakutii, tupe sakhir lana ya Rab, tupe amri, jua lichomoze, mwezi utoke, sio bahari ijae, kupwe, kila kitu toa amri, upepo uvume. Hivi ndio Mwenyezi Mungu binadamu hamala amana hamala insan, lakini hajajua, alikuwa jahula, hajajua uzito wa amana. Dhaluman, alikuwa dhalim, kadhulumu nafsi yake kupeleka kwenye moto. Wallahu alam. Hizi ndio sifa Mwenyezi Mungu anatupa katika Qur'ani, inna insana la dhalumun kafar wa innahu kana dhaluman jahula inna insana lakafur. Na mifano mingi katika Qur'ani, lakini binadamu anakuwa bakhili shahih, wajamaa faawa, anakuwa bakhili shahihi, bali ule ubakhili wa kufika katika uchoyo, amtakii mwenziwe. Wa hudhirat anfus shuh, kama aya inavyosema, wa hudhirat anfus shuh, tamaa na choyo anayo binadamu. Adalu ajul, ana haraka, ana pupa, anataka kila kitu afanye mbele, hana subra binadamu, hana upole binadamu, ala kafir, hana shukrani, dhalim, hana uadilifu. Sifa hizi za binadamu linsan. Kwa nini? Lianna hadha linsan khuliqa min turab, ameumbwa na udongo. Zile sifa za turabia nazo, aljahl walkufr waldhulm walshuh walbukhl walajala, hizi sifa tulizitaja hizi zote hizi sifa za binadamu walikuwa dhaifu. Binadamu lazima huyu binadamu anataka abadilike, na Mwenyezi Mungu amemletea na kumfahamisha njia za kubadilika. Sifa za aziache sifa za turabia, azichukue sifa za ruhania. Sifa za ruhania, wakadhalika anzalna ilaika ruhan min amrina, na hivyo ndivyo tumekushushia kwako wewe Muhammad ruhan min amrina, Qur'an. Achukue katika Qur'ani apate kuona na kubadilisha sifa za kiudongo na kimchanga, achukue sifa za kiruhani, awe mtakatifu aliyetakasika, mwenye asiyemwasi Mwenyezi Mungu, kama awe kama malaika. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Huyu binadamu lazima awe katika kujirekebisha. Kinachomrekebisha ni Qur'ani, aende kwenye Qur'ani. Atabakia siku zote hivi, ina insana khuliqa halua, atakuwa ameumbwa na papara na pupa. Idha massahu shari, ikimfika shari mbio, utamsikia namna gani anavyolaumu, namna gani anapiga kelele, akipata ufakiri, akipata maradhi, akifiliwa na mtu wake mpenzi wake, anakuja ana mali yake ikipotea, hana subra, anashtaki kwa kila njia, anaona kama kwamba Mwenyezi Mungu amemwonea. Binadamu alivyo hivyo. Lakini yule ambaye aliyepata akaelekezwa na Qur'ani, basi anabadilika. Na yule pia anapata kheri pia anabadilika hapo hapo, akipata mali, akipata jaa, sultani, power, basi utamwona akabadilika hapo hapo, anakuwa kwanza manua, anakuwa hana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichopewa. Lakini yati alquran, inatuletea Qur'an istithna, exception ya binadamu huyu anaweza akageuka na sifa zote hizi, illa ndio ikaja hapa istithna, illa almusallin. Hapa binadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya binadamu apende mambo mazuri, hatukatai, lakini kwa kiwango chake na mipaka yake.
mpaka asiache haki ya ile anayotakiwa kuitoa binadamu. Allah anasema nini? Zuyina linnas katika sura Al-Imran, binadamu amefanywa, amepambiwa, ametengenezewa. Zuyina linnas hubu, kupenda nini? Shahawati, matamanio, minan nisa, wanawake, walbanin, na watoto wao, walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda, na mirundi kwa mirundi ya dhahabu na fedha, walkhayli almusawama. Tena kisha kwa tajiri tena anaingia na kumiliki mafarasi, farasi asili wale walikuwa well trained, mafarasi musawama. Halafu kisha baadaye anataka awe na nini? Wal an'am, awe na ng'ombe wake, ana mbuzi wake, ana nini, anachinja, anakula fresh, anakunywa maziwa fresh, anapata kila kitu fresh, ana kuku fresh, anachinja tu kila kitamani. Wal khayl musawama wal an'am, halafu kisha wal harth, halafu ana shamba lake, anakula matunda fresh tu, sio organic tunasema. Wal khayl musawama wal an'am wal harth dhalika. Mwenyezi Mungu anasema amefanywa wapende na wanapenda, lakini kwa mipaka yake isikiuke. Kwa maana Mwenyezi Mungu akasema vitu vyote hivi, dhalika matau lhayati dunya, hizo ni starehe za duniani. Wallahu indahu husnul maab, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna marejeo mema, kuna mazuri kule. Kul au nabiukum bi khairin min dhalikum, nikwambie ndio kwa bora zaidi kuliko haya. Basi kwa nani? Lilladhina taqaw, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, inda rabbihim, wanapata jannatun tajri min tahti al-anhar, wanapata bustani ya peponi huko chini yake inapita mito, khalidina fiha, wakae milele, wa azwaju mutahara, na wake waliotakaswa, wa ridwanu min Allah. Najua yote haya wanapata ridwan kutoka kwa Allah, wa ridwanu min Allah wallahu basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu anaona waja wake. Kwa hivyo hizi sifa binadamu amefanywa apende, lakini apende kwa mipaka yake na ajue yale mengine anayotakiwa kuyatekeleza katika nini, katika masala mambo ya dini ya kujisogeza na kumtii Mwenyezi Mungu, kujisogeza kwake. Lazima binadamu huyu ajue kama anavyopenda kula kwa kiwiliwili, basi ajue kulisha kiroho, chakula cha roho, ghidhaa ruh, sio ghidhaa aljism bas waljasad, lakini ghidhaa ruh ni muhimu sana, chakula cha ruh, alibadat wadhikr, na yote alqaul alamalu salih walqaul alhasan, alkalimu tayyib. Haya ndio yanayotakikana kwa binadamu ayafanye. Kwa hivyo ikiwa binadamu anazo sifa hizi, inal insana khuliqa halua, kaumbwa hivi kama tulivyoelezea, lakini jiepusheni hadha. Ndio kule kasa kul au nabiukum bikhairi min dhalikum, nikwambieni kwa bora kuliko hivi mnavyopenda duniani. Mnafanya mnavipenda, lakini kupenda kwenu tumieni akili zenu, msipinduke, msikiuke mipaka katika kupenda. Tekelezeni ya huku kwa ajili ya kutengeneza hayo, utakuta mara chungu zima zaidi uzuri wake huko peponi. Jiandalie, jiandalie huko ya peponi zaidi. Ndio maana ikaja kuna bikum bikhairi min dhalikum. Na hapa akakwambia binadamu kaumbwa halua na manua na jazua, yote haya yamekuja hapa, lakini kasema illa, isipokuwa ikiwa nataka kuepukana na sifa hizi, sifa zote tulizozitaja hapa, sifa za kumpeleka mtu motoni, basi atekeleze haya yaliyokuja katika hapa, illa almusallin, isipokuwa wenye kusali, illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao hudumisha sala zao. Almusallina sio kila mwenye kusali, wangapi wanasali, lakini sio sala zile ambazo zenye kupita na kupasi kwa Mwenyezi Mungu. Sala inataka ikhlas, sala inataka unyenyekevu, sala inataka nini? Yale yanayokuamrisha utekeleze mema. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza uovu na uchafu. Ikiwa hajakataza uovu na uchafu, basi inakuwa hakuna sala tena. Kwa hivyo almusallina, almusalli laysa halua, walmusalli idha massa shar hajawa nini, idha massa sharu hajawa jazua.
Wa idha massahu khair hajawa manua. Huwa almusalli lazima asiwe hivyo, awe mwenye mkono mwepesi, mkono mrefu wa kutoa, awe mwenye kufanya kila la kheri. Huyu ndiye nini qualities ya yule almusallina alladhina hum fi ala salatihim daimun, alladhina hum ala salatihim daimuna alaiha, sio fiha, daimuna almudawama, hapotezi sala iliyokuwa fardhi hata moja, hashughulishi na shughuli yoyote mbele ya sala yake. Kuna dharuriyat taban, kuna madharura yanatokezea lazima, na mtu anasali mbali, akimaliza dharura yake akatekeleza ziko, lakini pale anapokuwa hana jambo lolote akae aseme nitazame mpira, nicheze karata, nicheze dhumna, nikae barazani kuzungumza mambo ya puzi, haya yote haya mbele ya sala. Maanake sasa hivi ndio unakuja mpira huu unaanza Arsenal na nani na sala huko anakimu, tasali nyumbani bwana, anakaa tazama na makelele na kupiga. Hebu niambie huyo sala nyumbani itakuwa na faida kweli? Mwenyezi Mungu anakuita msikitini, amedhani hata kuzama mpira itakuwaje? Hatari. Kwa hivyo almusallina alladhina ala salatihim daimun, almudawamata fi sala ni kutekeleza kwa wakati wake na kutekeleza kila linalostahiki, isije ikatoka wakati wake ikawa sisali, kwa sababu kuna nyingine walladhina ala salatihim yuhafidhun, nyingine. Lakini sasa almuhafadha ala sala na mudawama ala sala lazima ziende sambamba pamoja. Almuhafadha alaiha nini? Kuhifadhi sala yako kwa kutekeleza kama ala akmal alwajh, kwa namna iliyokamilika kabisa katika nguzo zake na katika suna zake na katika adabu zake na katika utiifu wake na unyenyekevu wake, tumanina yake, hii zote hizi mpangilio wake unatekeleza kwa ukamilifu. Fawailu musallina alladhina hum fi alladhina fawailu musallina alladhina hum an salatihim sahun, an sahuna an salah, wale wanaochelewesha vipindi vyao wakasali mpaka kipindi kinatoka, wanakusali adhuhuri unasali asiri au alfajiri unasalia baada ya jua kutoka. Hawa wanapuuza. Lau ingelikuwa imetajwa lazima fi salati sahun, basi sote kwenda motoni. Maana tunasahau katika sala, maana unakumbuka kitu cha nje, unatoka hesabu zako zote, maduka yako yote unapanga hesabu ndani ya sala. Ukishamaliza sala hautakuwa moja utakayotekeleza. Shetani anakuambia bye bye, kisha kutia mchongo kakupoteza. Hivi ndivyo alivyo shetani. Kwa hivyo binadamu anaposoma aya kama hizi anatazama aina gani watu kwenda motoni. Mwenyezi Mungu kaleta istithnaat, ila wale ambao wasiokwenda motoni wenye kufanya sifa hizi. Je, sifa hizi mimi nimo miongoni mwao hawa? Ajiulize mtu, Kwa sababu kila sifa hapa inabeba uzito wake katika nini? Katika kumtukuza mtu huyu na kumsafisha mtu huyu na kuweza kustahiki kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natosha kwa leo hapa, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.